Ngumu 1-1, Young Africans anakaa kileleni.
Rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo ya Ijumaa. Na watu wa Yanga tujipongeze, tumsifu sana Razak Chasambi. Mungu amlinde amweke.
Nani tena?
Chasambi, Mungu amlinde amweke. Na laiti kama angekuwa na duka basi ningetoa ofa wa mashabiki wa Yanga watano wakavae nguo pale.
Kama duka lake lingekuwa lipo.
Kama ningelijua mashabiki wa Yanga watano wakavae nguo ningetoa ofa mimi.
Kwa nini Nasoro?
Kitu alichokifanya vizuri, kwa sababu kitu alichofanya Chasambi dhuluma haifai. Kwa hiyo akaona kama dhuluma haifai ngoja. Na kila siku swaiba yangu nakwambia Simba bila kujiweka hawasikii raha. Raha ya Simba mpaka wajiweke wenyewe.
Kujiweka kwa maana gani? Lazima mtu anatazama akawa hajaelewa.
Tulicheza na sisi walijiweka, wakaenda kucheza na Waarabu wamejiweka, na jana wamejiweka. Kwa hiyo Simba kama hajajiweka hasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe.
Na nyinyi mnashangilia watu wa Yanga, si ndio?
Sisi tunachoshangilia watu wa Yanga, mimi nashangaa mnasema mechi ya jana sare na wakati Simba ndo kashinda goli mbili.
Nasoro.
Ufafanuzi hapa.
Nashangaa mimi mnaniambia jana mechi ya jana sare na wakati Simba ndo kashinda goli mbili, inakuwaje sare?
Goli mbili ukiwa na maana gani hapa labda kwa sio ambao wageni?
Kafunga goli Ateba, kafunga goli Chasambi. Sasa unasemaje mechi sare?
Kumbe hata ile ya Yanga ilikuwa Simba alishinda eh? Umesema dhuluma hapa. Dhuluma ukiwa na maana gani? Kwamba Chasambi aliona dhuluma ni nini?
Ewa. Isike.
Naam.
Inabidi tuambiane ukweli.
Kwamba
Shirikisho watambue, sio tunasema timu, ligi yetu nafasi ya 4, kumbe tunadanganya watu. Wakiangalia ligi yetu inavyochezwa, hauwezi kusema ligi yetu nafasi ya 4.
Kwa nini?
Katika ligi duniani, ligi zote duniani, hakuna refa yeyote aliochezesha 110 dakika, hakuna.
Dakika ziliongezwa 9 lakini kipa alipewa kadi nyekundu, muda ukapotea pale.
Mpira wa jana umechezwa 110.
Na sio cha kawaida hichi.
Kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 4, zimechezwa 8. Hujaona? Kipindi cha pili zimeongezwa 9. Kipa sikachelewesha, zikachezwa 15. Uliona wapi? Alafu tunakaa mbele za watu tunajisifia timu yetu nafasi ya ligi yetu nafasi ya 4 hivi.
Kwa ile wewe kwako unaona sio fair.
Sio fair ya mpira. Au nitajie wapi umeona hivyo? Zinaongezwa 9 zinacheza 15.
Lakini
Ukitoa Manyara, nitajie wapi zimeongezwa 9 zimecheza 15? Mimi mpira sijui. Wanaojua mpira waniambie hili.
Kwa tafsiri yako kwamba ligi yetu haina thamani ya kuwa namba 4 barani Afrika. Yaani unataka kumaanisha kutokana na tukio la jana unaiondolea thamani yake.
Kwa mpira unavyochezwa huwezi ukaona ligi yetu bora kama watu wanaangalia. Halafu pili, Isike, nakwambia tena Isike, kama uwanja ungekuwa na taa mechi ingechezwa mpaka leo.
Sasa hizo spana mzee wangu.
Nakwambia tena, kama uwanja ungekuwa na taa mechi ingekuwa mpaka sasa inachezwa.
Kwamba mpaka mnyama ashinde au?
Ila kutokana na giza refa akaona tena hii ishakuwa too much, tumalize.
Kwa hiyo ndio kuniambia mwamuzi alikuwa upande wa klabu ya Simba jana.
Sahihi kabisa.
Ukiacha niulize.
Nakuuliza lingine. Nakuuliza lingine. Uliwahi kuona mechi yoyote kipa anachosha muda akapigwa umeme dhidi ya Tanzania? Mimi mpira sijui.
Alikuwa na njano ya kwanza.
Anapigwa umeme. Kamara hajachelewesha.
Kapewa za. Kwa kipa kikanuni kipa haruhusiwi kupewa kadi nyekundu.
Sijui kwa Kamara hajachelewesha.
Ufafanuzi kidogo hapa, yani usitoe visu.
Sijaangalia mpira blaza, nionyeshe timu gani, mechi gani na mechi gani. Subiri basi. Si nitajie mechi gani na mechi gani, mimi sijui.
Wajumbe wanataka kujua, wajumbe wanataka kujua kwamba kipa akipoteza muda haruhusiwi kupewa kadi nyekundu.
Nyinyi ndio mnajua. Kwenye muda hakuna mtu kapigwa umeme duniani.
Alipewa njano ya kwanza, njano ya pili
Sawa. Kipa anapigwaga njano. Si ushaelewa? Kipa anapigwaga njano. Na kama uliangalia ile mechi ya jana, sawa, wale watoto walianza kutolewa kwenye njia mapema. Simba ikifanywa faulo refa anapeta. Watoto wakicheza faulo refa anapuliza na wengine wamepigwa njano. Tunaenda mapumziko na watoto njano wamechukua wachezaji wanne. Hamjaona mechi?
Na hazikustahili.
Kuna zingine hazistahili kabisa.
Ya golikipa, nataka hapa kwa golikipa kwenye hii kadi ya njano ya kwanza, njano ya pili na nyekundu.
Hii ya kipa jana, subiri basi kwanza.
Hebu nifafanulie.
Hii ya kipa ya jana ni refa makusudi, kwa sababu ana fungu lake, akaona hapa fungu linaenda kutema. Maana ile ngedela anaenda kutema bungo. Sawa, ngedela anaenda kutema bungo. Cha msingi nampiga umeme huyu, anapungua, watu wanapata goli. Na ile timu ilivyonifurahisha sehemu moja, baada ya kupigwa umeme yule wakachukua namba 9 ndio ikaenda kukaa golini na Simba wakashindwa kufunga.
Bado hapa kwa golikipa tukae sawa ili Watanzania tuelewe uzuri kwamba golikipa anaruhusiwa kupewa kadi za ngapi, anaruhusiwa kupewa kadi ngapi za njano akiwa anapoteza muda. Nataka unieleweshe wewe hapa.
Nani? Kipa.
Golikipa yoyote, sio jana tu, yoyote kwenye mpira wetu wa nchi yetu.
Ana mipira yote sio nchi yetu, tunatizama mpaka Ulaya.
Hadi dunia nzima.
Hadi Ulaya. Kwa sababu sasa hivi kuna kitu kimoja.
Kipa akipoteza dakika
Kuna muda unaongezwa. Ule muda unaongezwa ni muda wa kucheleweshwa. Ndio kama jana tuliona zilivyoongezwa 9. 9 zilizoongezwa jana, maana yake ni muda wa kuchelewesha nani? Golikipa. Si ushaelewa si?
sawa sawa.
Sawa.
Napata uzuri.
Hila hazikuwa 9 tena, zikawa 15. Maana zile zingine zilipotokea hatujui hao walikuwa kachelewesha nani, zimeongezwa zile. Si ushaelewa?
Napata uzuri.
Kipa anapopigwa umeme njano.
Ya kwanza.
Sawa. Anapigwa moja kwa sababu kipa wanachelewesha muda kwa vipindi.
Kwa jana ya kwanza alipewa kipindi cha kwanza, si ndio?
Cha kwanza yule akachelewesha muda.
Ilikuwa nini ya kwanza?
Cha kwanza wale walikuwa wanacheza mpira sahihi walitafutiwa makusudi apigwe kadi ya njano.
Kwa hiyo kadi ya kwanza njano ya Nobo.
Hakuna timu inachelewesha muda kipindi cha kwanza.
Okay, sawa.
Duniani hakuna timu inachelewesha muda kipindi cha kwanza. Timu zote zinaenda kuchelewesha muda kipindi cha pili. Na kipindi cha pili mtu wa kwanza kupigwa kadi ilibidi Kamara.
Kwa hiyo
Ndio alikuwa anachelewesha muda. Au kuona mechi?
Kamara tena akiwa anaongoza naye alipoteza muda.
Kamara alikuwa anapoteza muda.
Hakupewa kadi ya njano.
Hakupewa kadi ya njano hata nyekundu. Ila anakuja kupoteza kipa wa timu ndogo, anaenda kupigwa umeme. Alafu tunakaa tunajisifia timu yetu ligi ya nafasi ya 4.
Okay. Kwa hiyo cha msingi ambacho nakichukua kwako, kadi ya njano ya kwanza na ya pili kwa golikipa wa Fountain Gate jana haikuwa sahihi, si ndio?
Kwa mimi sio sahihi.
Kwa wewe. Sawa. Hilo zuri sana. Nataka tuame kitu kimoja. Uliona goli la Chasambi, umelizungumza kwa maridadi sana kwamba Chasambi hakutaka dhuluma. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara akasema, jamani wananchi, kesho tukiamka kama kuna pahala kuna duka la Chasambi tuendeni tukafanya shopping, na akaahidi kwamba atamnunulia mtu jinsi wa kwanza wa kiume na skin kwa wa kike. Maneno kama haya kwa kijana mdogo kama Chasambi, hatuoni kama tunaweza kuwa tunamharibia karia yake
Haji Manara akazungumza yeye atawanunulia watu kwenye duka la Chasambi. Kwa hiyo kwenda kununua kwenye duka la Chasambi vitu zambi.
kuliko duka la Mzize.
Alifunga goli mchezaji wetu hapa.
Nani?
Nakumbuka zamani kidogo nyuma na kurudisha Ninja, sasa alijifunga goli.
Shaibu.
Shaibu Ninja. Na wao walishadidia. Hasijasikia mtu yoyote alolalamika upande wa Yanga kwa nini wanashadidia. Si ushaelewa? Leo kwa Chasambi wao wanauma. Wasiume.
Wasiume.
Itulie.
Itulie.
Tena mimi nawaomba mashabiki wa Yanga, mechi ya Jumatatu inabidi tukamchangia Chasambi.
Kwa unaungana na Ally Kamwe sasa hapo.
Sahihi kabisa, mechi ya Jumatatu tukamchangia Chasambi. Kitu alichofanya ni sahihi, apate hela kama aliyopata Khalid Aucho.
Unaamini hiyo pesa ataipokea kweli?
Itapatikana, kwa nini asipokee? Kwani kupewa dhambi?
Alafu akipokea atasemaje?
Watu wa Yanga sisi, subiri kwanza.
Unataka kumharibia kibarua mwenzio, si ndio?
Sio kumharibia kibarua. Watu wa Yanga sisi tuna moyo. Hata Haji Manara yupo Simba alivyoumwa macho, alipata operation kwa hela za nani?
Yanga mlikuwa sema kuchangia kama mashabiki.
Sasa kama tulimchangia Haji Manara alipokea ipo Simba, kwa nini Chasambi asipokee?
Sasa haumwi.
Tunampa zawadi.
Kwa kitu gani alichofanya?
Sisi watu wa Yanga tunapenda football. Tumefungwa goli. Sawa? Tumefungwa goli na Ken Gold.
Na Bwana Bwenzi.
Goli bora. Tulimchangia tukumchangia.
Mlimchangia nauli.
Alipata hajapata?
Alipata.
Kwa nini Chasambi kafunga goli bora asichangiwe?
Yaani Chasambi kafunga kwa klabu yake ya Simba, alafu nyinyi Yanga mnataka mumchangie goli bora.
Sisi mwaka huu tupo kuwachangia wale wanaofunga magoli bora. Lazima tuwape zawadi. Chasambi akiwa na mmoja hapo naye kafunga goli bora linalofanya Yanga aende kukaa kileleni, kwa nini asichangiwe?
Kwa hiyo rai ni kwamba inabidi achangiwe kifurushi cha fedha, si ndio?
Na waomba mashabiki wa Yanga popote walipo tukutane Isamuhyo Stadium tukamchangia Chasambi.
Alafu kaka, asante.